Hello, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha sana kwenye YouTube channel yangu ya Ijue Biblia na Getrude Isaac. Jina langu ni Getrude Isaac na zaidi kabisa namkaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu sana Baba, karibu tusaidie, bila wewe hatuwezi chochote. Nitumie Roho Mtakatifu kama chombo chako na kama mtumwa tu asiye na faida ambaye nafanya tu yanayokupendeza, na zaidi ya yote sifa na utukufu zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Karibu sana. Naamini kama wewe ni mfuatiliaji wa YouTube channel yangu, mpaka sasa utakuwa unajua kwamba bado tuko kwenye playlist ya kitabu cha Mwanzo, na kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia, ambapo ni tayari tumesha cover Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya 9. Na tayari tumeona katika sura ile ya 9 kwenye video iliyopita kwamba maisha ya Nuhu, tuliangalia maisha ya Nuhu baada ya gharika. Tuliangalia lile agano ambalo Mungu alikuwa amefanya na Nuhu. Tuliangalia jinsi Mungu aliwabariki, akawaambia wazae tena wakaongezeke, kwamba wanaweza kuanza kula wanyama sasa, kwamba mtu akiua na yeye atauawa, na mambo mengine mengi mengi yako kwenye ile video iliyopita. Lakini pia tuliona kwamba Nuhu katika video iliyopita ambayo ilikuwa mlango wa 9 alianza tena shughuli za ukulima, na tunaona kwamba Nuhu kuna wakati alikunywa akalewa akawa uchi, mwanae mmoja anaitwa Ham akachungulia utupu wake. Sasa leo katika tutakuwa tunaendelea, tuko katika Mwanzo sura ya mlango wa 10. Leo tutaendelea katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 10 kujua nini kilitokea baada ya Nuhu kufanyiwa kitendo hichi na mwanae na kubariki watoto wengine, na kwa huyu ambaye alifanya kitendo hichi nini kilitokea. Basi leo katika sura ya 10 kidogo tutakuwa tunasoma soma kwa sababu pia ni sura ambayo ina vizazi. Kwa hiyo nitasoma ili tuwe accurate. Popote ambapo kuna vizazi vizazi itabidi tu nisome moja kwa moja Biblia ili angalau tupate ile general point. Kwa hiyo nitaanza kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 10 mstari wa kwanza haraka haraka. Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafeti. Sawa? Shemu ndo alikuwa wa kwanza, Hamu alikuwa wa pili na Jafet alikuwa wa tatu. Lakini nafikiri Jafet ndo alikuwa wa pili. Huyu Hamu ndo alikuwa wa tatu wa mwisho. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Kwa hiyo watoto wa Nuhu, Shemu, Hamu na Jafet, kwao walizaliwa watoto wa kiume baada ya ile gharika. Anasema na watoto wa Yafeti ni Gomeri. Huyu tunaanza sasa kumwangalia Yafeti. Kumbuka Shemu ndo mkubwa, lakini tunaanza kumwangalia Jafet. Anasema na watoto wa Yafeti ni Gomeri na Magogu. Sikiliza kwa makini haya majina, afu nitakwambia kwa msaada wa Mungu haya ni majina ya watu ambao wanatokea kwa sasa hivi duniani, ni watu ambao wako kwenye pande zipi za dunia. Anasema na wana wa Yafeti ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi na Rifathi na Togarma. Na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu na Warodani. Kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyikana kuwa nchi zao. Nchi za pwani za mataifa, nchi za pwani, nchi za kwenye maji za mataifa ziligawanyikana kuwa za kwao, kuwa nchi zao, kila mmoja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. Sasa haya majina Inaaminika kwamba haya majina ya Magog, huyu Magog, hii Gomeri, hii Tubali, hii Mesheki ni majina ambayo yanapatikana katika ukanda wa Russia, katika bara la Ulaya. Sawa? Katika bara la nini? La Ulaya. Kwa hiyo hawa uzao wa Yafet inasemekana kwamba haya majina ambayo tunaona kuna Magog, si ndio? Tunaona kuna Tubal, tunaona kuna Meshek, ambao wengine wanasema hii Meshek ina uwezekano mkubwa sana kuwa ni Moscow. Na hizi Tubal ni majina ambayo ukifuatilia hata kwa sasa Russia, hizi Magog kuna sehemu yani zenye majina hayo. Kwa hiyo inasemekana kwamba hawa wana wa Yafet ni wana ambao walikaa katika pande za bara za Ulaya. Tutajua ilikuwaje mpaka wakafika huko. Haya, na Mwanzo mlango wa 10 mstari wa 6 anasema, na wana wa Hamu. Hamu ndo huyu ambaye alicheka utupu wa babake. Na wana wa Hamu ni Kushi. Sikiza majina kwa makini afu tutaangalia hawa wana wa Hamu wanapatikana pande gani kwa sasa duniani. Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanani. Na wana wa Kushi huyu ni Seba na Havila na Sabta na Rama na Sabteka. Na wana wa Raama ni Sheba na Dedani. Kushi akamzaa Nimrod. Sawa? Kumbuka mtoto wa kwanza wa Hamu anaitwa Kushi, na huyu Kushi anamzaa mtoto anaitwa Nimrod. Biblia inasema, inaendelea katika Mwanzo 10 mstari wa 8 inasema Kushi akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Kwa hiyo huyu Nimrod mtoto wa Kushi wa kwanza akaanza kuwa hodari katika nchi. Kumbuka huyu ni mjukuu wa Hamu, lakini pia ni mjukuu wa Nuhu. Sawa eh? Aya, Biblia inaendelea katika Mwanzo 10 mstari wa 9. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne na katika nchi ya Shinari. Kwa hiyo tunaambiwa mwanzo wa ufalme wa Nimrod. Kwa hiyo Nimrod alikuwa ni hodari, mtoto wa Hamu huyu. Mtoto wa Hamu, mtoto wa kwanza wa mjukuu wa Hamu, mtoto wa kwanza wa mtoto wa Hamu ambaye alikuwa anaitwa Kushi. Kwa hiyo Hamu akamzaa Kushi, Kushi ndo akamzaa huyu Nimrod ambaye alikuwa hodari wa kuwinda. Lakini pia inasemekana kwamba huyu kama alivyokuwa hodari wa kuwinda, ufalme wake wa kwanza, mwanzo wa ufalme wake, yani ufalme wake, utawala wake huyu Nimrod ulipoanzia ilikuwa ni Babeli, sehemu inaitwa Babeli na sehemu inaitwa Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Wengine wanasema kwamba inawezekana nchi ya Shinari sasa hivi ndiyo China. Haya, huyo ndo mtoto wa Hamu. Tutaendelea huyo ndo mjukuu wa Hamu, I mean mtoto wa Kush, na ndo Nimrod mwenyewe ndo alianza kuwa na ufalme sasa. Hatujaona hayo kwa Yafet, lakini tunaona hayo kwa Hamu, kwa uzao wa Hamu, kwamba anaanza kuwa na mjukuu ambaye ana ufalme, na ina maeneo ya ufalme ulipoanzia ndo tunaambiwa hapo Babeli, Ereki, Akadi, Kalne katika nchi ya Shinari, ambayo hiyo nchi ya Shinari, narudia tena, inasemekana kwamba ndio nchi ya China. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru. Hamu akatoka tena katika hiyo nchi ya Shinari akaenda tena mpaka Ashuru. Akajenga Ninawi. Hamu huyo huyo akajenga tena na nchi nyingine inaitwa Ninawi. Tutakuja kuangalia Ninawi currently inaaminika iko wapi. Na Rehobothi Iri na Kala na Resini, kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. Huyo ni nani? Huyo ni Nimrod, mtoto wa Kush, mjukuu wa Hamu. Kwa hiyo Ninawi inavyosemekana kwamba inawezekana ikawa ilikuwa yani kati ya huku Bagdadi, Uarabuni hapo katikati ndipo Ninawi kipindi hicho ilipokuwa. Dameski, yani maeneo hayo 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 ndio nipo Ninawi alipokuwa. Kwa hiyo anyways tutaendelea. Aya, inaendelea kusema Misri Akazaa Waludi na Waanami na Walehabi na Wanaftuhi na Wapathrusi na Wakasluhi. Huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Kwa hiyo mtoto mwingine huyu wa nani? Mtoto mwingine huyu wa Kush akazaliwa, not even wa Kush, mtoto mwingine wa Hamu. Mtoto mwingine wa Hamu anaitwa Misri. Na huyu mtoto mwingine wa Hamu tunaona anazaa watoto hapa wametajwa jina lake, Wakasluhi, Wapathrusi, lakini pia Wafilisti na Wakaftori. Kwa hiyo Wafilisti na Wakaftori ni watoto wa Misri ambao ni watoto wa Hamu ambao ni wajukuu wa Nuhu. Anyway, inaendelea kuwa interesting. Sawa eh? Lakini Hamu pia akamzaa mtoto anaitwa Kanani. Sawa eh? Kwa hiyo kumbuka Nimrod ametoka kwa mtoto anaitwa Kush ambaye ni mjukuu wa Hamu. Aya, Wafilisti wametoka kwa mtoto anaitwa Misri ambaye ni mjukuu wa Hamu. Yaani Misri ni mtoto wa Hamu. Kushi ni mtoto wa Hamu. Kanani ni mtoto wa Hamu. Sawa eh? Alafu huyu Kushi ndo baba wa Nimrod. Alafu huyu Misri ndo baba wa Wafilisti. Alafu huyu Kanani tuone ni baba wa kina nani. Okay, so Kanani akamzaa Sidoni. Sidoni tunawajua wa Sidoni. Kanani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza na Hethi na Myebusi. Wow, kumbe Kanani ndo alimzaa Myebusi. Kumbe Kanani ndo aliyomzaa Mwamori. Kumbe Kanani ndo aliyomzaa Sidoni. Na ukija kufuatilia baadaye kwenye Biblia ndo maadui wakubwa waliokuwa wa nani? Wa Israel. Okay. Haya. Lakini pia kumbe Kanani ndo alimzaa Mhivi. Kumbe Kanani ndo alimzaa Mwamori na Mgirgashi na Mwaki na Msini na Mwarvadi na Msemari na Mhamathi. Baadaye jamaa wa Kanani walitawanyika. Kwa hiyo lakini baadaye hawa jamaa wa Kanani walitawanyika. Sasa kuna kitu kizuri nataka nikwambie. Kumbuka Hamu ana watoto hawa watatu. Ana mtoto anaitwa Kushi, sawa? Ambao inasemekana kwamba Waafrika wengi ni Wakushi, si ndio? Na katika Kushi alipatikana Nimrod, si ndio? Na tunaona Nimrod alianza kuwa na ufalme ambao inasemekana ulikuwa ulianzia Babeli ukaenda mpaka huko maeneo katika nchi ya China, sawa? Huko Shinari. Lakini tunaona tena huyu huyu Hamu mtoto wa Nuhu aliochungulia uchi wa babake alikuwa na mtoto anaitwa Misri, ambaye Misri katika watoto zake tuna mtoto mmoja anaitwa Mfilisti ambaye tunajua sana, tunasikia sana habari za Wafilisti kwenye Biblia. Lakini huyu huyu Hamu alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Kanani. Na katika huyu mtoto anaitwa Kanani tunaona kwamba huyu Kanani ana watoto ambao tunasikia Wayebusi, Waamori, Wahivi, tunasikia Wasidoni ni watoto wa Kanani. Sawa eh? Mtoto mwingine wa Hamu naye anaitwa Kanani, ambaye kumbuka babu mtu yani Nuhu ambaye ndiye babake Hamu, ambaye ndo babake huyu Nuhu ambaye ndo babake Hamu, ambaye ndo babu yake huyu Kanani, ndo babu yake Misri, ndo babu yake Kushi. Nuhu kumbuka alimlaani Kanani mjukuu wake. Baba yake Hamu, yani Hamu mtoto wa Nuhu alipochungulia uchi wa babake Nuhu, tunaona kwenye sura ya 9 kule mwishoni alilaani kwamba mwanao Kanani atakuwa mtumwa wa ndugu yake Shem. Kwa hiyo tumeona watoto wa Hamu ni watatu. Kuna Kushi ambao ndio inasemekana Waafrika wengi ni Wakushi. Kuna ambao ndo tunaona mtoto wa huyu Kushi ni Nimrod. Narudia tena ili ingie kichwani. Alafu tunaona kuna Misri ambaye mtoto wa Misri ambaye anafahamika zaidi ni Wafilisti. Kuna mtoto anaitwa Wafilisti ambaye ni jamii ya mtoto wa Hamu ambaye anaitwa Misri. Lakini mtoto mwingine wa Hamu pia anayefahamika anaitwa Kanani, ambaye huyu Kanani ndo anakuja kuwa baba wa Mwamori, anakuja kuwa baba wa Myebusi, anakuja kuwa baba wa Sidoni, anakuja kuwa baba wa Msini, anakuja kuwa baba wa Hethi, Mgirgashi na Muhivi. Na ukifuatilia mbele kwenye Biblia utakuja kugundua kwamba hawa watoto wa Kanani, wajukuu wa Hamu, wajukuu wa Nuhu, ndio walikuwa maadui wakubwa kabisa wa taifa la Israeli. Na Wafilisti nao walikuwepo, hawa Wajukuu wa Hamu kupitia mtoto wake Misri, lakini sana sana Wakushi sijaona kama walikuwa wana uadui wowote na watoto huko mbele. Sasa Wakushi ambao ndo watoto wajukuu wa kwanza wa Hamu, sioni kama walikuwa wana wajukuu wa kwanza wa Nuhu, sioni kama kuna sehemu walikuwa wamelaaniwa kama inavyoaminika, na kwa sababu Nuhu laana ilienda kwa Kanani, sio kwa Kushi wala sio kwa Misri. Nuhu laana aliyoitoa kwa ajili ya mtoto wake Hamu kumchungulia haikwenda kwa mtoto wake Kushi wala hakuitamka kwa mtoto wake Hamu ambaye ni Misri. Aliitamka kwa mtoto wa Hamu ambaye anaitwa Kanani, na hawa Kanani ndo narudia tena walikuja kuwa maadui wakubwa sana wa Israeli. Sawa? Basi Biblia inaendelea kutuambia hapo katika Mwanzo 10 mstari wa 19, anasema na mpaka wa Wakanani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, mpaka wa Wakanani. Na ukifuatilia utaelewa kwamba Kanani ndo huku ndo nchi ya ahadi, ndo huku kwa Israeli walipoenda kupewa, kwa sababu hapa inajieleza kabisa, na mpaka wa Wakanani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza. Kumbuka Mungu aliwafukuza Wakanani akawaambia Ibrahim na uzao wake ambao ndo uzao wa Shemu wakae Kanani kama nchi yao ya ahadi ambayo ni Israel. Na ukisoma Biblia hapa katika Mwanzo kabisa mstari wa 10, mlango wa 10 sura ya 19, anasema mpaka wa Wakanani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, hata Gaza, hata Gaza. Jamani, kama kuna mtu hapa ananisikiliza ajui Gaza iko wapi, hapa sasa yani ndio ufungue macho, hata Gaza. Kwa hiyo Gaza ni sehemu halali kabisa ya wana wa Israeli ambao walipewa na nani? Walipewa na Mungu, kwa sababu ilikuwa inatawaliwa na Wakanani, lakini Mungu kwa sababu ya laana alompa Kanani mjukuu wa Nuhu akatolewa pale, wakaja wakawekwa ndugu zake. Mungu mwenyewe alimtoa Kanani akaweka ndugu zake wana wa Israel pale, na huu ndo mpaka wao unasema kabisa hata Gaza. Lakini Biblia inasema tena kwa njia ya Sodoma na Gomora, na ukiendelea kusoma utaona kabisa this is very true. Biblia inaendelea kusema hivyo hivyo hata huko mbele. Lakini pia anasema na Gomora na Adma na Seboimu hata Lasha. Lakini anasema hao ndio wana wa Hamu kufuata jamaa zao kwa lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. Okay? Aya, Biblia inaendelea kusema katika Mwanzo 10 mstari 21, inasema naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi. Shemu sasa ndo alikuwa mkubwa wao kaka mtu. Anasema ambayo ndo wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafet akazaliwa wana. Wana wa Shemu ni Elamu na Ashuru na Arfaksadi na Rudi na Aramu. Na wana wa Aramu ni Usi na Huli na Getheri na Mashi. Arfaksadi akamzaa Sela. Jamani, Arfaksadi huku ndo Ibrahim alipotokea. Ibrahim alitokea kwa Shemu. Napoanza kusema Arfaksadi, sikiliza vizuri haya majina kwa sababu Mungu hajaweka kwa bahati mbaya, ameweka ili tutrace uzao. Yaani kokote kwenye Biblia unaposoma majina, Mungu amekusudia yawepo ili tutrace uzao. Kwa hiyo aya anasema hivi Arfax na nianze wana wa Shemu, Mwanzo, nasoma Mwanzo 10 mstari wa 21. Naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafet akazaliwa wana. Sawa eh? Shemu ambaye Mungu alimbariki na katika hiyo baraka alimwambia watoto wa Kanani watakuwa watumwa wako, yaani wajukuu wa Hamu watakuwa watumwa wako. Naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafet akazaliwa wana. Wana wa Shemu ni Elamu na Ashuru na Arfaksadi. Kwa hiyo Shemu alikuwa ana mtoto anaitwa Elamu, ana mtoto anaitwa Ashuru. Ashuru ni Syria jamani, na ana mtoto anaitwa Arfaksadi. Arfaksadi ndo hapa alipotoka Ibrahim. Uzao katika Arfaksadi ndo descendant ambao Ibrahimu alitoka, na Ludi na Aramu. Na wana wa Aramu ni Usi na Huli na Getheri na Masi. Na Arfaksadi akamzaa Sela. Sawa eh? Sela huyu tutaendelea kuona. Sela akamzaa Eberi. Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume. Jina la kwanza ni Pelegi.
Maana katika siku zake nchi iligawanyika, na jina la nduguye ni Yoktani. Yoktani akamzaa Almodadi na Shelefu na Hasarmawethi na Yera na Hadoramu na Uzali na Dikla na Ubali na Abimaeli na Seba Ofiri na Havila na Yobabi. Hao wote ndio wana wa Yoktani. Makao yao yalikuwa kutoka Mesha kwa njia ya Sefari, mlima wa mashariki. Hao ndio wana wa Shemu, kufuatia jamaa zao na lugha zao katika nchi zao, kufuatia mataifa yao. Hizi ndizo jamaa za wana wa Nuhu, kufuatia vizazi vyao katika mataifa yao. Kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika. Kwa hiyo hawa ndio wana wa Nuhu, na katika hao wana wa Nuhu ndipo mataifa yalipogawanyika baada ya gharika. Dunia hii yote imetokana na hao watoto watatu wa Nuhu, kwa sababu uzao wa kwanza wote ulishafutwa. Dunia hii yote ilitokana tena, ambayo tupo sasa hivi, imetokana na uzao wa wana wa Nuhu hawa ambao ndo tumewaona, ambao tumemwona mtoto anaitwa Hamu ambaye ndo alimchungulia babake. Huyu Hamu tumeona watoto wake, mmoja anaitwa Kushi, ambaye katika Kushi tumemwona Kushi alikuwa na mtoto wake anaitwa Nimrod, ambaye Kushi ndo inasemekana ni watu weusi. Lakini pia tumeona mtoto wake mwingine wa Hamu ambaye ndo mtoto pia wa Nuhu, huyu Hamu alochungulia uchi wa babake, tumeona mtoto wake mwingine anaitwa Misri, ambapo katika Misri tumeona mtu anaitwa Wafilisti, ndo wanaofahamika sana, walikuwa ni wajukuu wa Nuhu kwa mtoto wake Hamu ambaye walizaliwa na Misri. Yani hapa naongea 4 generations. Kwa hiyo Nuhu kamzaa Hamu, Hamu kamzaa mtoto mwingine anaitwa Misri, mtoto mwingine anaitwa Misri, kazaa mtoto anayejulikana Wafilisti, tunawajua hao. Lakini pia mtoto mwingine aliyezaliwa na Hamu, yani Nuhu kamzaa Hamu, afu anazaa mtoto mwingine anaitwa Kanani. Na huyu Kanani ndio kwako tunakuta Myebusi, Mwamori, Muhivi, Munini. Hao wote walikuwa na hao Biblia inatuambia kabisa mpaka wao ulikuwa unatokea wapi? Mpaka Gaza, si ndio? Na hawa ndio Wakanani wenyewe walikuwa wanakaa Kanani, ambao ndio Mungu alikuja akawafukuza kwa sababu tayari kule Nuhu akati anamlaani mwanae Hamu kwa ajili ya kumchungulia, alimwambia Hamu, mwanao Kanani, yani uzao wa mwanao Kanani utakuwa ni mtumwa kwa ndugu yao Shem. Kwa hiyo mwisho wa siku Kanani, hao watoto wa Hamu ambao anaitwa Kanani, uzao wa Kanani, yani wajukuu wa Hamu, tunaona walikuwa ndio wanaokaa hapo Kanani, lakini walikuja kufukuzwa kutokana na laana waliopewa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Kidogo imekuwa ndefu kwa ajili kuna, kama ninavyosema kwenye uzao lazima tusome kwenye Biblia vizuri. Nakukaribisha tena, uendelee ku like, uendelee ku share, uendelee ku subscribe. Lakini kama unapenda kufanya booking kwa ajili ya counseling sessions, namba zangu ziko hapo chini kwenye description, unaweza ukanipigia tukafanya arrangement. Lakini pia kama utapenda kumpa Yesu maisha yako na kuanza maisha mapya katika Kristo, pia nitafute nikuelekeze namna ya kuishi maisha ya wokovu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema mpaka kipindi chengine. Bye.